Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kupata fursa ya kuongea na Watanzania leo, lakini pia kuongea na wananchi wa mkoa wa Arusha na vitongoji vyake. Lakini kipekee zaidi ni ushukuru uongozi wangu wa Baraza Kuu la Uongozi la Taasisi kwa kutupa heshima kama kitengo cha idara kusema mambo ya msingi kwa mustakabali wa taifa letu, lakini kwa mustakabali wa taasisi yetu ya Twarika, lakini pia kwa maendeleo ya wananchi wote ambayo ni Watanzania ambayo wanajali msingi wa mambo makuu matatu ambayo yameasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, la kwanza likiwa ni amani. Ndugu zangu wa Tanzania, leo tunaongea na vyombo vya habari, sio tunaongea na watu wa Arusha kama viongozi wa dini, tunaongea na Watanzania wote. Na ninapoongea na Watanzania wote, naongea na idadi ya Watanzania wasiopungua milioni 61,741,120, sensa ya mwaka 2022 iliyotangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu nani Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo la kwanza nitakaloliongelea leo, taliongelea kwa mustakabali wa nchi yetu. Na hili taliongelea kwa sababu nchi hii ina muhimili kama wa vyombo vitatu muhimu sana. Lakini mimi nitaongelea muhimili wa bunge. Bunge ni mustakabali mkubwa sana wa nchi na ni muhimili mkubwa sana wa nchi. Unaposema Watanzania milioni 61, ina maana Watanzania hawa wanawakilishwa na watu wasiopungua 365 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo wanakaa pale mjini Dodoma chini ya Mheshimiwa Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson. Lakini kwa nini leo nataka niongee na kuweza kugusa muhimili huu mzito wa bunge? Kama nilivyosema na mambo makuu matatu. Nataka nianze na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, mama yetu. Bunge la sasa hivi lina wabunge ambayo kwa kweli naweza kusema 99% ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Na wanaposhiriki kwenye vikao vya bunge lazima wajue kwamba chama kimewapa dhamana ya kuwaongoza Watanzania. Na kama chama kimewapa dhamana, wana haki ya kupeleka hoja za msingi, sio kupeleka hoja ambazo si za msingi pale bungeni. Naongea hivi kama kiongozi wa dini. Unakuta mbunge anasimama kuchangia hoja, maneno anayoyatoa hayastahiki katika bunge. Maneno anayotoa hayapendezi katika bunge. Na yale maneno yawezekana yasijenge chuki leo, lakini kesho akatengeneza chuki. Natamani wabunge ambao wanakwenda kuliwakilisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaposimama waseme hoja za msingi kwa mustakabali wa majimbo wanayotoka, wakiwa na dhamana kwamba wanawakilisha wananchi ambao wamewapa dhamana kwa kuwapigia kura. Nichukue fursa hii kurudia maneno yangu ya kwanza. Kipekee zaidi muombe Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa kidogo hawe mkali kutokana na maneno yanayotolewa pale bungeni, kidogo yanakosesha heshima ya bunge. Na kuwa mkali kwake ina maana kuna mambo mengi watu watajifunza. La pili, wasimchukulie ni mwanamama, wamchukulie kwamba ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mantiki hiyo, naamaanisha kwamba hivi mbunge yote ambaye yuko pale afahamu yuko chini ya mamlaka na anaongozwa na spika. Hawezi akasimama kunyoosha kidole kuanza kutoa kashfa za mwenzake na kashfa zile zikapita kiwango ambazo inawezekana ikawa ni fedhea kwa mbunge mwenzake na aliyakuwa spika yuko pale mezani. Ni kosa na ni kosa kweli kweli kabisa, alistahiki hilo. Juzi nilikuwa nasikiliza clip moja ya mbunge mmoja, aliweza kufikia kutoa kauli mpaka ya kumwambia mbunge mwenzake yawezekana huyu akapimwe akili. Hili ni kosa. Mbunge yule ameaminiwa na wananchi, na alipokwenda pale kuna wananchi ambao wanamwangalia. Unapomwambia akapimwe akili, ina maana hana akili.
Nitaka niombe hili na naomba kwa msisitizo sana kama kiongozi wa dini, bunge ni chombo muhimu sana katika nchi yetu na ni muhimili muhimu sana katika nchi yetu. Nataka nikemee wale wabunge wanaokwenda kutoa maneno machafu kwa kuwadhalilisha wabunge wenzao pale bungeni, wabadilike. Na spika namuomba awe mkali, tena mkali kupita kiasi. Na si kama viongozi wa dini hatutaacha kusema ule ukweli, na ukweli ndio utatusaidia hapa duniani na mbele za Mungu. Sasa takuwa mchoyo wa fadhila kama taacha kuwasema mawaziri ambao wanajitoa na wanafanya kazi kwa bidii kubwa sana katika nchi hii. Nawezekana speech zao unaposikiliza unajifunza jambo kutoka kwao. Ndugu zangu, leo unapochunguza wizara ya maji, unapochunguza wizara ya afya, unapomchunguza naibu waziri mkuu, unapomchunguza waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unajifunza ni mnyenyekevu kwanza moja katika nafasi aliyopo, lakini cha pili ni mtiifu kati kwa yule aliyomteua, lakini pia kwa wale anayewaongoza. Kwa mantiki hiyo, nataka niwaombe wa Tanzania, pamoja nimewataja mawaziri hawa wachache, tuna kila sababu ya kuchukua mfano kwao, na ni watu ambao kwa kweli wana wajibu wa kuweza kuaminiwa na rais kwa kazi nzuri wanazozifanya. Sio kwamba kuwataja hawa kuna upendeleo, lakini tumewataja kwa sababu ni watu wanafanya kazi kwa unyenyekevu na kwa uweledi mkubwa kwa maslahi ya nchi na kuonyesha kwamba rais amewapa dhamana. Ndugu zangu, mtu anaposemwa ndipo anapojifunza jambo, na anapojifunza jambo huwa anajipa imani. Na unapojipa imani ni kufahamu kwamba kila kitu kina mpango wa Mungu. Juzi nilikuwa nafuatilia bunge, kuna kitu kilinigusa katika imani yangu na nikaona hili na wajibu wa kulisemea. Kuna mbunge mmoja alisimama, maneno aliyoongea, laiti kama yule mbunge mwingine angekuwa na hasira, ina maana angetoka kuanza ugomvi na ingekuwa ni vichekesho katika bunge ambalo linatazamwa na nchi zaidi ya nchi. Na pale mbele kuna spika ambaye ukicheki spika ni miongoni mwa maspika ambayo anaongoza bunge la mabunge duniani. Nilitaka niombe kwamba bunge letu na kipekee kabisa Mheshimiwa Spika awe mkali kuwaonya wabunge pindi wanapochangia hoja zao pale bungeni. Hili ni la kwanza. La pili, ndugu wa Tanzania, Tanzania ni nchi yenye amani, kisiwa chenye amani. Kisiwa hichi tuna haki ya kukilinda kwa nguvu kubwa sana, na sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu. Kuna nchi sasa hivi wamekosa amani na wanaitafuta amani. Kwa mantiki hiyo, nilitaka niwaombe haswa katika kipindi hichi ambacho serikali na nchi inakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kisha uchaguzi wa rais na ubunge mwakani. Nitaka niwaombe wa Tanzania turudi kupiga magoti kumwomba Mungu. Hili ni la kwanza. Lakini la pili, wanasiasa wajitambue kwamba kwenye siasa kuna mambo mawili ambayo ni mstakabali mkubwa sana na una maumivu makubwa sana, na haya maumivu yanabebwa na vitu vikuu viwili. Cha kwanza kuna kushinda, cha pili kuna kushindwa. Lakini ukishajifunza kwamba kuna kushindwa na kushinda, unatakiwa ubebe dhamana moja, kwamba pia kwenye chama kuna mchakato wa kumteua mgombea na kumpitisha kwenda kwa wananchi. Pia kwenye chama unapoonekana wewe umeshindwa, usitoe kauli chafu na kukejeli wale ambao unaona kwamba hawajakutendea haki. Tambua kwamba kila kitu kinakwenda na mstakabali wa Mungu, na unapokuwa na hofu ya Mungu utakubali matokeo kama hayo. Kwa mantiki hiyo, nataka niwaombe Watanzania wote, wanasiasa na hata wasiokuwa wanasiasa, wakubali kwamba hivi siasa ni kushinda na kuto kushindwa, na unaposhindwa kubali kwamba mwaka ujao utaekania, na inawezekana Mungu akakupendelea wewe ukawa ni mwakilishi katika sehemu unakotoka. Na hasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunakwenda kesho kutwa, Tanzania hii ni nchi yenye amani, nchi yenye amani ambayo iliasisiwa toka mwaka 61 nchi ilipopata uhuru. Kwa hiyo nataka niombe kwamba Kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa tuwe mfano wa kuigwa, na mfano wa kuigwa yani tuwe watu wenye kukubali kushindwa na kushindwa na kushinda. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, ndugu zangu, viongozi wengi katika nchi hii wanafanya kazi, na wanapofanya kazi wanahitaji kujua kwamba wao wana wajibu gani na wajibu umetoka wapi. Rais anapomteua au anapokuteua wewe kuwa waziri au kuwa mkuu wa mkoa au kuwa mkuu wa wilaya, wanatakiwa ujitathmini juu ya mambo mawili. Huyu rais sio kwamba alishindwa kufanya mambo yote mwenyewe, lakini kuteua wewe ni amekupa dhamana ili uweze kushirikiana naye katika mambo ya msingi, na hasa ukichukulia kwamba kidole kimoja Waswahili wanasema kiezi kuvunja chawa. Kwa mantiki hiyo, nitaka niwaombe wateule wote wa rais, kwanza mmoja, wafanye kazi kwa uadilifu mkubwa sana kwa hichi kipindi ambacho tunacho sasa. Takuwa mchoyo wa fadhila kama taacha kuwasema mawaziri ambao wanajitoa na wanafanya kazi kwa bidii kubwa sana katika nchi hii. Nawezekana speech zao unaposikiliza unajifunza jambo kutoka kwao. Ndugu zangu, leo unapochunguza wizara ya maji, unapochunguza wizara ya afya, unapomchunguza naibu waziri mkuu, unapomchunguza waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unajifunza ni mnyenyekevu kwanza moja katika nafasi aliyopo, lakini cha pili ni mtiifu kati kwa yule aliyomteua, lakini pia kwa wale anayewaongoza. Kwa mantiki hiyo, nataka niwaombe wa Tanzania, pamoja nimewataja mawaziri hawa wachache, tuna kila sababu ya kuchukua mfano kwao, na ni watu ambao kwa kweli wana wajibu wa kuweza kuaminiwa na rais kwa kazi nzuri wanazozifanya.
Na imani. Kwa Watanzania wenye kuipenda nchi ni kuitunza amani isituponyoke. Lakini pia walioko nje tusione kwamba watu walioko nje ya mipaka ya Tanzania wanaweza kuilinda amani yetu ambayo ndio Tanzania kuliko sisi tulioko ndani. Wao walioko nje na tulioko ndani tuchunge amani yetu isituponyoke, bila kujali watu wengine hawawezi kuilinda amani ya Tanzania kwa kuwa nchi zao zina taratibu zake na imani zao. Lakini sisi kama Watanzania tulioko ndani na nje tujitahidi kulinda amani yetu ambayo ndio Tanzania, bila kujali imani zetu zinabadilika asubuhi na jioni, lakini muhimili wake ni amani ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu na ndio tunu tuliopewa ndani ya nchi ya Tanzania.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.